Wametolewa alama 3, yani wamekatwa alama 3 sha zikaenda na wakanyang'anywa mabao mawili. Yani kwamba kwenye mchuano ambao uliweza kuchezwa dhidi ya Kabati Youth. Kumbuka Kabati Youth wapo kwenye ligi hii ya NSL, ligi ya pili tajika hapa nchini Kenya. Na baada ya kuangaliwa, Kabati Youth walipopata ile sare ya bao 1, waliweza kuandikisha kesi kwamba timu ya Migori Youth waliweza kuchezesha mchezaji ambaye hakuwa na stakabadhi ama hakuwa na kibali cha kuwa mchezaji kwenye timu ile ya Migori Youth. Kwa hivyo huyu mchezaji anaitwa Collins Ouma, na baada ya hapo kesi imekuwa kwenye afisi za FKF, wale ambao wanaangalia malalamishi hayo kutoka kwa timu zetu, na kile ambacho kimeweza kupitishwa ni kwamba Migori Youth wametolewa alama 3 na pia mabao mawili kwa timu pinzani ambayo ni Kabati Youth. Na jambo hilo linawaweka Migori Youth pabaya sana kwenye jedwali ama kwenye standings za NSL, maana walikuwa nafasi ya kwanza na sasa hivi nakwambia mtu wangu, Migori Youth wanalia, maana wamepigwa pigo kubwa sana. Walikuwa nafasi ya kwanza wakiwa na alama 74, lakini baada ya pigo hilo Migori Youth wameweza kudondoka tena na kusonga chini, wametolewa alama 3.